Ushirikiano. Upendo ndiyo unaotoa mashirikiano.
Ingia Zeba mshikaji
Kama upendo hakuna, hawezi na mashirikiano.
mpaka wengine.
Upendo ukiwa wa kweli, hata subra ni rahisi kupatikana. Na upendo ukiwa wa kisanii, hakuna mashirikiano na subra hakuna. Logo hii ya hadhara hii inatutaka turudi katika asili yetu, tupendane, tushirikiane, ili hata wale maadui wajue uzito wa Uislamu na nafasi ya Waislamu. Upendo hakuna, ushirikiano hakuna, tutachezewa kila mahala, kila kona. Sanaa za kuchekeana na kubusiana hadharani huku tukilaaniana nyoyoni zinatoa nafasi kwa maadui kutuminya watakavyo. Bwana Mtume Muhammad mwenzetu alikuwa kwa nafasi yake na daraja yake na mazaya alizokuwa nazo za kipekee, alikuwa akifunuliwa kwa namna moja ama nyingine kujua huyu wangu, huyu si wangu. Sisi itumike akili kubwa sana kujua huyu wangu, huyu si wangu. Mahala pakiwa na upendo wa kweli, hata katika mtaa ukiwa na jambo litawahusu watu wote, kwa sababu kuna upendo wa kweli. Lakini kama hakuna upendo wa kweli, ukiwa na jambo litakuwa la kwako peke yako. Niwapongeze wale wanaojiita mnakaa mjini, akina Sheikh Mcheni, Sheikh Wakata Alima Vitu, mnajiita mnakaa mjini. Ishara hii tunatarajia yatoka nyoyoni. Foleni mliokutana nayo na mazingira mliokutana nayo kuja kumuunga mkono Sheikh Uthmani Singa, hii ni ishara ya upendo. Na ukitaka ufanyiwe, wafanyie wenzio. Hapa kidogo, ukitaka ufanyiwe, wafanyie wenzio. Msianze kawaida yenu, mtatafuta kufasiri mnayopotaka, alafu mnakuwa wabishi. Na wengine ukiwasikiliza mashehe ujue sasa huyu kasoma nini? Sheikh Singa, kanuni ya sheria inasema maqasidu lafdhi ala niyati lafidhi. Ndio kanuni ya sheria, maqasidu lafdhi ala niyati lafidhi. Siku zote malengo na maana ya maneno yanakwenda kwa mujibu wa makusudio ya msemaji, sio msikilizaji. Sie ndio kuachana na hizo habari. Nimewakumbusha tu hata wale wanapiga piga kelele wajue kanuni za sheria. Usiropoke kama hujui, nyamaza. Maqasidu al-lafdhi ala niyati al-lafidhi. 30 surati Muhammad. Walau nashau, na laiti tungalitaka, anamwambia Bwana Mtume Muhammad, Allah jalla subhana, la ra'aynakahum, wallahi tungalikuonesha, wala araftahum bisimahum, tena wallahi ungewalijua vizuri kwa alama zao, kwa appearance zao, ungewaona, Mungu angalitaka angemuonesha Bwana Mtume wanafiki wanaojifanya wapo katika Waislamu kumbe waigizaji, wanaojifanya wapo na wewe Muhammad kumbe ni maadui zako. Mungu hakutaka hilo. Wala ta'rifannahum fi lahni alqawl, ala taqdiri alistidrak. Kuna istidraki imeondoshwa hapo, lakini wallahi ewe Muhammad, utawajua wanafiki kwa mujibu wa maneno yao kwako. Wakisema utajua kumbe huyu si wangu. Wala ta'rifannahum fi lahni alqawli, lakini utawajua kwa mifumo na siyaki ya maneno yao. Le wallahu ya'lamu a'malakum, Allah anajua vyema kila mutendacho. Tuweni na upendo wa kweli, tuache maigizo, tutachelewa kufika. Kila siku huwa ninasema Waislamu waliokuwa Tanzania, tungekuwa na imani thabiti na upendo wa kweli na lengo jema katika dini, tuna hospitali zaidi ya 10 katika nchi. Sasa hivi tuna hospitali zaidi ya 10 kuliko Muhimbili. Tungekuwa Tanzania katika milioni 60, tupo milioni 10 tu. Kila wiki mtu anatoa 1000, ni bilioni 10 hizo kwa wiki. 1000 tu ni bilioni 10. Ndani ya mwezi mmoja Waislamu tuna bilioni 40. Fanya mahesabu ndani ya mwaka mmoja, bilioni 40 mara 12 ni bilioni 480 kwa mwaka mmoja tunakusanya. Lakini kwa sababu hatuna upendo, na kwa kukosekana upendo unakosekana mshikamano. Huyu akisema tutoe, huyu anasema usitoe, watagawana. Upendo unapokosekana hatutoboi, na tutakuwa kazi yetu ni kupiga makofi tu, na hata mipango tutakayoipanga haitafika mwisho. Mara nyingi mkwe wangu Sheikh Walidi siku hizi kapunguza, alikuwa anasema sana zamani, kwa sababu tumekosa mshikamano na ukweli, mpaka mambo yanayotuhusu sisi Waislamu wanayapanga wengine. Yaani wanapanga wao, sisi kazi yetu tunaletewa tu, fanyeni hivyo. Kuna haja ya kuamka, turudi katika line. Waislamu leo hatutishi. Qur'ani inatuambia wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun, musiishi kinyonge, musiwe na huzuni katika maisha yenu kwa chochote kile. Kwa nini? Nyinyi ndio watu wa VVIP, sio VIP. Tumevuka huko, ni watu wa VVIP, royal class. Haya, huo royal class uko wapi? Upendo ulipokosekana ndipo ilipotawala mpaka dhana mbaya. Sheikh Mcheni, ukivaa kanzu ya 200,000 waumini wako watakujadili. Ukinunua sendro ya 150,000 waumini wako watakujadili. Hatuwezi kusogea. Imamu anaingia msikitini siku ya Ijumaa, mnachoka, ndio imamu kavaa koti kaa jumba la Dondora. Tumefika hapo. Atafanyaje? Ndio aliyokuwa nalo hilo, afanyeje sasa? Hatuna mipango. Msikiti wa Magomeni Kinondoni huko mbele, wakikusanya sadaka siku ya Ijumaa watapata 300,000, 4, 5 mpaka milioni.
Huku kwa Sheikh Singa, japokuwa yeye mwenyewe mtu anaishi huku lakini mipango yake ipo huko, mjanja sana. Huku Ijumaa wa kichanga imetoka nyingi 12,000. Siku hiyo ndo gemu limekubali. Ili itoke pesa nyingi, imamu awabadilishie watu majina yao waliopewa na wazazi wao. Tamuita mtu utakuwa Abubakari, ndio aliopewa na babake. Wewe utakuwa Uthmani, wewe utakuwa Ali, wewe utakuwa hivi. Watu wanabadilishwa majina walio, yani mtu anapewa pepo anaona yeye sasa barabara. Huku shekhe, mtu ukitoa 10,000 hujadai change unarogwa. Huku unatoa hela iliyobakia kwenye nauli change, kwenye karanga 200, 300, mambo mazuri unatoa buku kama alivyotunza Mchaga huyu. Na hatotunza 10,000 mpaka anakufa Mchaga huyu anavyojua hela, mpaka anaingia kaburini. Sasa nisiwachoshe sana. Anasema roho Sheikh Shabani umempa wenu. Upendo na mshikamano ndiyo dini. Zuri la mmoja wetu tuunge mkono sote, maumivu ya mmoja wetu tuumie sote. Sio huyu anaumia. Sheikh, wallahi nataka niwakumbushe, nilitoa hutuba katika msikiti wa wapi kule wanaita Mwenge, wakati huo yupo Ustadhi Mpugusi, wakati akina Sheikh Faridi wapo jela. Nilipigiwa simu na mashekhe zaidi ya 100, utakufa, achana na hizo habari. Yani Waislamu wako jela, watu wametulia. Wewe ukisema wewe uogopi kufa? Shekhe, Waislamu wasipowasemea Waislamu, Waislamu watasemewa na nani? Shekhe, chako ni chako. Hakuna habari ya mwanao anakula bange, wewe ushangilia akienda jela. Kwanza mtoe, kaa naye. Hakuna dampo la kutupa watoto, yule wako. Kaza. Shekhe, mwanao unamwachia nani? Kama unataka ashike adabu, muache wiki 2, wiki 3, kamtoe. Ajaelewa, mrudishe walau kwa wiki 2, kamtoe. Pambana mpaka ufike mwisho, mpaka tone la mwisho. Hakuna mtu kumsusa mwanawe. Kama huna moyo wa kuwapenda wanao, utampenda nani we? Mwanao unamsusa, utampenda nani? Majungu Jazz Band ndiyo yaliyotawala. Unamsikia shekhe anamwita shekhe mwenziwe Freemason. Njaa hizi, wallahi njaa hizi zinatusumbua. Shekhe, njaa yako unaomba kiama? Kaza. Niwaombe mashekhe ili nikae chini. Sheikh Shabani amesema maisha ni network. Ile neno network nilisema siku moja, liangalieni katika dunia. Nchi na nchi na nchi wametengeneza kitu kinaitwa balozi. Ile ni network. Wanashirikiana kiusalama, kiuchumi na kadhalika. Nchi hazina dini zinatengeneza network. Sisi Waislamu hatuna network. Wewe nani anakupa mpango wa fedha na network wakati anakujua una majungu? Ukijua tu unaroga. Tukiwa na upendo, mtu atakupa pasi ili upate kuwa MVP. Ukiwa mfungaji bora, ukipata fedha tutagawana. Usifasiri hivyo, narudia kule kule. Maqasidu lafdhi ala niyati lafidhi. Sikusudii mpira. Ukiwa na roho njema, watu watakuunga pale pale pale. Shekhe, ukiwa na network kama Mungu kakupangia, julisha watu wote. Hakuna mtu wa kuziwia riziki zako, wallahi wa billah. Hakuna mtu wa kuziwia riziki yako. Wala usiseme nikiwajulisha hawa mimi nitakuwa sipati. Hakuna kwenye dini yetu. Waambie watu wote, we kama yako itabaki pale pale. Lakini ili ujulishwe, lazima uishi na watu vizuri.
Ndiyo maana ya kusema wataawanu ala albirri wattaqwa. Mafilosofi wamesema albirru ni mahusiano kati ya wewe na wanadamu wenzio, wattaqwa ni mahusiano kati ya wewe na Mungu wako. Saidianeni kwenye mambo ya maisha na mambo ya kidini. Ukiona wenzio wanaimba kaswida ieleweki, rasti, bayati, kitu gani au majaka, nafasi unayo kawasaidie kama wanataka kusaidiwa. Ukiona kwenda kwako wanaona umeenda kuharibia mipango, rudi nyuma. Kule nilisema Kinondoni kwa Sheikh Pembe, inawezekana watu wakakuona wewe ni takataka, kumbe kwa watu wengine wewe ni mbolea. Jitathmini, kweli wewe takataka? Inaweza watu wakakuona wewe takataka, kumbe wewe ni mbolea, isipokuwa mwenyewe hujijui. Maisha ya Uislamu na dini yetu ni upendo na mshikamano, sio majungu na mifarakano. Hebu turudishe nidhamu yetu kuanzia madrasa, misikitini, tupendane, tushirikiane. Ukikaribishwa siku mbili tatu, njoo utoe hotuba, usianzishe majungu, imamu afukuzwe aliyekuleta. Sheikh, kuna watu mpaka unashangaa huyu anakusudia nini? Ukimkaribisha Ijumaa Sheikh Pembe aje kutoa hotuba huyo, asimjue katibu wala mwenyekiti. Hii ni shida, hii ni shida. Ukimpa tu Ijumaa hii amenitembelea ndugu yangu Sheikh Hamis Changwaru, leo atasema na ninyi kidogo. Ijumaa ijayo anaacha, Ijumaa inayofuata anakuja, anakaribia safu ya mbele, atamjua mpaka katibu, atakuvua nguo zote ili apate kuwa yeye. Hizi ni shida zetu, na ndio maana mimi siku zote sitaki uimamu. Tutagombana sababu mimi kukunyamazia siwezi, kinikandia na kukandia, kiniponda na kuponda. Mimi nitakuja tu shanta, natoa hotuba naondoka. Sina muda huo. Mimi kwanza shida yangu mimi kutafuta hela, nawaambia mimi kazi yangu kutafuta hela na kusomesha. Wewe ukinuna nuna, sina muda huo. Na sina muda kutafuta hela za haramu, wallahi wa billahi sitafuti hela za haramu mimi. Ndio. Mimi si akili ninayo. Inshallah Mungu ajalie kila la kheri. Mungu atuongoze, tupendane kikweli, tukunjuliane nyoyo, tusameheane kikweli, na wale wazee wetu tuwaheshimu kisawasawa inavyopaswa kuwaheshimu, tusiwaletee sanaa ili tupate baraka zao na radhi zao, ili kijiti hiki, kwa sababu kama unavyoona dalili tena hii inaelekea makaburini. Mungu awachukue kwa salama, watuachie kwa radhi zao, kwamba nyie vijana endeleeni, lakini wakiondoka hatujapata radhi zao, tutahangaika na hili jambo. Badala ya kuwaunganisha Waislamu tutawavuruga Waislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.